Tobengi bino bolanda Radio Télé Ngyoku International.
Karibuni wandugu wasikilizaji wa radio television Ngyoku mahali popote mulipo, tarehe 23 ya mwezi wa 10 2025, si mwingine Biosa ndugu Hamisi Mwanuke na kuja kwenu kuwajulisha habari ya kinaganaga kuhusu mapambano sehemu mbalimbali ambao wazalendo wanazidi kujitukuza na kuonekana kwamba hakika vita vya M23 na AFC Corneille Nangaa havitaendelea tena. Sikiliza kwa makini, na unaposikiliza ujumbe huu tumia mwingine. Usiku wa siku ya tatu tarehe 22 mwezi huu wa 10 saa 1 usiku kwenye mtaa wa Kiwanja, Wazalendo waliteremuka bila mzaa na kufanya yale ambao waliyakusudia kuyafanya. Wengi wa majeshi ya Watusi M23 Corneille Nangaa hawaonekane. Kazi ya Wazalendo. Sikiliza kwa makini. Mzee Karumba, coordinateur wa Fondapro, aliyeshikwa ambaye ni msaliti akitafuta madaraka kwa hawa wabeberu wahuni, wanasema ya kwamba baada ya kushikwa ana siri nyingi sana alizitoa, hata kutoa liste ya watu wengi wa Mushi, wafanyabiashara wengi sana majina yao imetolewa, ambao huyo mzee wetu Karumba aliyeshikwa na Wazalendo ametoa idadi ya wafanyabiashara wengi sana wa ndugu zetu wa Mushi ambao wanajiunga na adui. Wazalendo wanasema msako utafanyika hata kwenye jiji la Bukavu. Watatumia mbinu zote, liste ya wale wafanyabiashara wanaojiunga na adui wapate kushikwa, sababu ni wao wanaravitae adui na kutoa siri mbalimbali ili eneo zipate kushikwa. Huyo mzee Karumba anaonesha vile vile njia nyingi sana za mafro ambao wanakusudia hawa Watusi wa Nyarwanda wapate kuelekea sehemu mbalimbali. Na ni hiyo inaleta kasheshe sasa kwa kuonekana ya kwamba siri zao zimegunduliwa. Kwa siku zinazokuja chache tu tutawapa majina ya wafanyabiashara wote wa jiji la Bukavu wanaojiunga na M23 ili wapate pesa, wafanye biashara na wapate kutajirika. Siri hiyo imetoka nje tayari, liste tunakuwa nayo. Ndugu msikilizaji wa radio television Ngyoku, hapo jana mapambano upande wa Ngomo kuteremkia upande wa Kamanyola, yani uko upande wa Nyangezi, wa vijana Wazalendo waliingiza majeshi ya M23 mu ambush, alafu hapo palikuwa chupuchupu na mambo yanakuwa sambamba tena zaidi. Tunapenda kuwajulisha kwamba shauri ambayo ilifanyika Minembwe ya hawa waasi wa M23 na makundi iliyoko huko pamoja na Red Tabara walifanya mashauri shauri yao ili waanze kugonga kipupu, yani waanze vita kipupu, na hiyo habari tayari imetoka nje na makusudi ambao wanakusudia sehemu mbalimbali kwa kuanzisha vita tayari imesikilika na kujulikana. Wacha tuwape habari kamili, ndugu msikilizaji. Wazalendo sio kabila moja. Wazalendo ni kabila zote za Kongo. Na mzee Laurent Desire Kabila alisemaka unabii mzito sana. Alisema vita hivi vitakuwa populaire, yani vitakuwa vya watu wote na vitachukua muda mrefu, na ni kweli ile unabii unaanza timia. Na mzee Laurent Desire Kabila akasema vita hivi vitarudi eneo iliyoanzia, yani eneo iliyotokea, na tayari Wazalendo walishasimama zati kwa kupinga uadui, kwa kupinga uvamizi, kwa kupinga uporaji, kwa kupinga ubakaji, kwa kupinga wizi ya hawa Watusi ambao walijiunga na kuchukua wabeberu Wakongomani walioshikwa kwa kinguvu na wengine wasiojua Mtusi ni nani, wakaingia ndani ili wapate kupindua madaraka na kupata eneo ya wao kumiliki. Sasa wazalendo wa ndugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, wanajigawa sehemu saba. Sikiliza kwa makini. Wazalendo wa Nord Kivu wanasema hivi, hawatapigania tena mupori, wataanza vita mumamingini gisi walifanya Kiwanja, watafanya vita mumavile mumasite, yaani M23 kumudestabilize hatua yote ile mafro ambao wako wanasema tupigane Walikale, twende huko twende huko, ili wapa nguvu, sababu tuko tunapigania kule mbali. Wana change system, itakuwa sasa mu macentre ville, ni kuona M23 kuua, kupiga, kukamata, na wengine watashikwa mateka na mutawaona eneo mbalimbali. Vile vile ni meme system ambao tunachukua Musidi Kivu, yani wale ambao wako mu mafront upande wa manjia mapori, lakini infiltration ilishafanyika kwenye jiji la Bukavu, ili sasa ile matanta na vita mbalimbali ianze mjiji la Bukavu na kuvunja mambo mbalimbali ambao tunakusudia kuyafanya. Sisi na Rwanda inahitaji ile vilalo yote ile ivunjwe, yani pasiwe kabisa uhusiano wowote na wale Wanyarwanda ambao watatangulia watakutaniwa wako Mkongo. Itakuwa ni hatari. Hiyo itakuwa ni hatari, sababu mpaka tutatafuta jinsi wanatafutaka chawa. Wandugu wasikilizaji, wazalendo wanafanya operation chirurgicale. Nifate vizuri, operation chirurgicale, yani hawana tena ile operation ya kupapasa papasa, hapana. Wanakuwa na strategie ya kupiga eneo ambao adui iko na kuchukua silaha na kunyamaza, kupiga eneo ambao adui iko na kuchukua silaha na kunyamaza, yani kudestabilize kwanza maeneo zote za Bukavu, za Goma, kando kando, ndipo ile avancement ya mafro yao itakaposimama. Mnajua gisi ilifanyika upande wa Nyangezi, waliingiaka mwambushi moya pana mzaa, na hapo kabisa silaha nyingi walizichukua bila kusahau upande wa milima ilikuwa ni hatari huko tarafani Fizi, walipigwa kabisa, kugongwa kama unasikia gongo linagonga, na silaha nyingi zilichukuliwa na wavijana wanazidi tena kupata nguvu. Kwa hiyo tunawaomba tuwe nyuma ya wazalendo, tuwe nyuma ya wazalendo. Wakongomani sikilizeni, tuwe nyuma ya wazalendo. Tusisubiri serikali ya Felix Tshisekedi isapoti wazalendo. Hapana, serikali ya Felix Tshisekedi ina siasa mbele nyuma, twende mbele turudi nyuma, twende mbele turudi nyuma, na ni hiyo ambao ilikuwa inapatia M23 nguvu, sababu anasema twende maakor na yeye ananyamaza, ni civile, ni raia mwenye hajui ya kisoda. Cessez le feu, adui anaendelea kupiga na sisi huku tunanyang'anywa mingine. Kwa hiyo wadugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, wazalendo wanasema wawasapoti na mutaona mambo kubadilika. Tunaomba wazalendo wote wa tarafa la Fizi ya kwamba wazalendo wa tarafa la Fizi hawapataki misaada ya guvernema. Wanaopata misaada ya guvernema ni wazalendo wa tarafa la Uvira, lakini walio Fizi washatupililiwa. Mkiwaachililia basi nchi itaingia mshida. Kwa hiyo tunawaomba, namba zetu ziko hapo. Ndugu msikilizaji, jitahidi sana kusaidia wazalendo, hata kwa maombi itasaidia, hata kwa mashauri itasaidia. Namba zetu ziko hapo, leta shauri yako, leta maoni yako, leta mawazo yako, nini tunaweza kufanya ili tupate kushinda vita hivi. Tunashukuru sana ndugu wasikilizaji, tumia mwingine ujumbe huu, like na ujiabone. Chao.